Miangaza ya Mimbari.
Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi binadamu neema nyingi, neema hizo zikiwa ni kuona, kusikia na neema nyingine nyingi. Ila ni vipi tutazihifadhi neema hizo? Ungana nami wako Abdurrahman Alwi nikiwauliza wakazi wa Mombasa kuhusu maoni yao ya namna tutakavyozihifadhi neema hizi.
Ni kuzitambua zile neema alizokupa, baada dhalika ukazitumia katika kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akakupa afya, ukaswali vizuri, ukafunga vizuri. Mwenyezi Mungu akakupa mali, ukatoa zaka, ukatoa sadaka, ukaangalia maskini, ukaangalia mayatima. Mwenyezi Mungu amekupa ilmu, ukaisomesha watu, ukaieneza ilmu. Mwenyezi Mungu amekujalia alhamdulillah, umehifadhi Qur'ani, ukasomesha watu Qur'ani. Huko ndio kuzishukuru neema za Mwenyezi Mungu.
Kuzifanyia kazi. Mathalan, Mwenyezi Mungu amekupa ilmu, amekupa kipaji, na wewe pia ujaribu kuieneza ile kufundisha na wenzako. Kama mathalan amekupa ujuzi fulani, kama ni ujenzi, kama ni aina yote ya ujuzi, Mwenyezi Mungu ukafundisha wale, uka pass over ile ilmu ambayo amekupa nao.
Mola ametujalia kila aina neema, ametupa neema ya pumzi, ametupa neema ya afya, ametupa neema kila kitu. Sisi ni kurudi kwake Mola na kumtii, si kumwasi, kumfanya yale aliyotukataza na tukafanya yale aliyotuamrisha, tukaweza kutii mambo yake kabisa.
Ni kumshukuru Allah kwa kile kitu ambacho ameweza kupatia, inaweza kuwa ni uhai ambao ni neema ya kuwa na pumzi kila siku, na jinsi ya kushukuru hiyo neema ama kuitambua hiyo neema, kwanza ni kufanya ibadati, swala, kuleta adhkara. Zote hizi ni njia za kujikurubisha kwa Allah na ni njia ya kuonesha jinsi gani Allah wamshukuru kwa kile kitu alichokupatia. Ni neema ya uhai, ni neema ya riziki ambayo unaweza toa sadaka, ni neema ya miguu kwa kutembelea vitu viko bora ama kutojiingiza kwenye sehemu za maasi. So ni kumshukuru Allah na kufanya mambo mema kupitia vile vitu ambavyo ameweza kuruzuku navyo.
Neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaweza kuzihifadhi kwa kupitia swala tano na kumshukuru na kusoma Qur'an na kuhifadhi na kutenda mema ambayo alituamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hayo yalikuwa baadhi ya maoni ya waumini wa Kiislamu katika jiji la Mombasa, wakitupa maoni yao ni vipi tunaweza kushukuru zile neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukitaka kufahamu zaidi kuhusu mada hii ya vipi tunaweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ungana nasi Al Haajar TV kwenye khutba ya Ijumaa siku ya kesho ya tarehe 7 mwendo wa saa 6:30 hadi saa 7 katika msikiti Yusuf, tukikuletea moja kwa moja khutba hiyo ya Ijumaa kuhusu vipi tunaweza kumshukuru zile neema Allah Subhanahu wa Ta'ala alizotupa. Umekuwa nami Abdurrahman Alwi kutoka jiji la Mombasa.